Kifungu cha kwanza. Mada: Ni nini ibada ya kweli? Upendo wa dhati kwa Mungu kwa muumini unaweza kuonekana kupitia uinjilisti na kulea wanafunzi wa Yesu. Ni muhimu kutambua kuwa ibada ya kweli haitegemei tu maonyesho ya kihisia, kama vile kuimba nyimbo au kucheza. Ni zaidi ya hilo. Uinjilisti ni njia ya kushiriki imani yetu na wengine na kuwaleta kwa maarifa ya ukweli wa Mungu. Kwa kuwaleta watu kwa Kristo, tunathibitisha upendo wetu kwa Mungu na pia tunatekeleza amri ya Yesu ya kwenda na kufanya wanafunzi katika mataifa yote. Uinjilisti ni njia ya kuonyesha jinsi tunavyompenda Mungu kwa kuwafikia watu na kuwahubiria habari njema ya wokovu.
Kwa upande mwingine, kulea wanafunzi wa Yesu pia ni sehemu ya ibada ya kweli. Kwa upendo wetu na huduma yetu kwao, tunashuhudia ukuu wa Mungu na tunawasaidia kukua na kusonga mbele katika imani yao. Kuwahudumia na kuwaongoza katika njia ya haki ni njia nyingine ya kuonyesha upendo wetu kwa Mungu. Lakini ni muhimu pia kutambua kwamba watu wengine wanaweza kuonyesha ibada yao kwa Mungu kwa njia mbalimbali, lakini kiini ni kumfunua Yesu. Ibada ya kweli ni kina na ina upeo mpana. Ni muhimu kutambua matakwa ya Mungu kama vile alivyofunua kupitia Yesu na kufuata njia zinazolingana na neno lake.
Nashukuru sana wapendwa, ninapenda sana kusikia kuwa tunakuwa pamoja katika safari hii ya kiroho. Ni faraja kujua kuwa tunashiriki mtazamo huo juu ya maana ya ibada ya kweli. Mara nyingine, tunaweza kuwa na mitazamo tofauti juu ya mambo ya kidini, lakini ni katika majadiliano haya na mawazo yanayobadilika tunaweza kukua pamoja na kuelewa kwa kina zaidi. Ni muhimu kuwa na akili wazi na kuthamini wazo la Mungu kuhusu ibada ya kweli, wakati tunasafiri katika kujitafakari na kumtumikia Mungu kwa uaminifu huo. Nashukuru kwa dhati kwa kushirikiana kwetu katika mafundisho haya ya Bwana Yesu Kristo. Wapendwa, ni baraka kuwa na nyinyi kama rafiki zangu hapa. Tuko katika safari hii pamoja, tukikua katika imani yetu na kuelewa zaidi jinsi tunavyoweza kumpenda na kumtumikia Mungu. Zamani na sasa, tuko hapa kuongozwa na Roho Mtakatifu na kusaidiwa. Amani na baraka ziwe pamoja nanyi, rafiki zangu. Kifungu cha pili. Mada: Upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Kutoka kitabu cha Waefeso. Katika haya maandiko, tunaona jinsi ambavyo Mungu ametuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hii ni kwa sababu ya upendo wake kwetu. Alikuwa na nia ya kutufanya watakatifu na wasio na lawama mbele zake. Mungu ametuchagua tangu asili kwa kusudi la kutufanya wana wake kupitia Yesu Kristo, kulingana na mapenzi yake. Yeye ametufanya kukubalika katika mpendwa, na hili linasababisha sifa ya utukufu wa neema yake. Ni katika Kristo tulipata ukombozi kupitia damu yake na msamaha wa dhambi zetu kulingana na wingi wa neema yake. Mistari hii ya maandiko inatuonyesha jinsi Mungu alivyotewa na kutupatia neema yake isiyostahiliwa.
Ni kupitia fidia ya Kristo na msamaha wa dhambi ndipo tuliweza kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu milele na milele. Hii ni baraka kubwa ambayo tunashukuru kwa Mungu. Tuendelee kuchimba katika neno la Mungu na kutafakari kuhusu ukweli huu uliofunuliwa katika maandiko. Maombi yangu ni kwamba tuweze kuelewa kina cha upendo wa Mungu kwetu na kuishi kwa kudhihirisha upendo katika maisha yetu. Ni vizuri sana kuona kwamba tunachimba na kutafakari kwenye maandiko kwa kina. Kuweza kuelewa jinsi Mungu alivyotuchagua na kutupatia neema yake isiyostahiliwa ni jambo la kushangaza sana. Inathibitisha upendo wake usio na kipimo kwetu. Wakati Mungu alituchagua tangu asili, alikuwa na nia ya kutufanya watakatifu na wasio na lawama mbele zake. Hii inamaanisha kuwa ameandaa mpango na kusudi maalum kwa maisha yetu. Lengo lake ni sisi kuwa watu wanaompendeza, kutembea katika njia ya utakatifu na kuwa na ushirika wa karibu naye kupitia Yesu Kristo. Ukweli huu unaonyesha jinsi upendo wa Mungu umetuendea.
Tumebarikiwa sana kuwa kukubalika katika mpendwa kupitia kazi ya ukombozi na msamaha kupitia damu ya Yesu Kristo.
Hii ni neema ambayo hatustahili, lakini Mungu ameamua kuitoa kwetu ili tuweze kuwa na uhusiano wa karibu naye. Hivyo, ni muhimu sana kutafakari na kupitia neno la Mungu ili kuelewa kina cha upendo wake kwetu. Tunaweza kufanya hivyo kwa kusoma, kuchunguza na kutafakari juu ya maandiko matakatifu na kuomba kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa njia hiyo, tunaweza kupata ufunuo zaidi juu ya wema na neema zisizostahiliwa ambazo Mungu ametupatia.
Ninafurahi kuwa tunazidi kugundua ukweli huu. Wapendwa, tuendelee kuwa na hamu ya kuelewa na kufahamu upendo wa Mungu katika maisha yetu. Yeye ni Mungu mwenye upendo usioisha, mtakatifu na mwenye nguvu, na anataka tuweze kuzijua na kuzifurahia baraka zake kwa ukamilifu. Utukufu wa upendo wa Mungu kwetu ni jambo la kustaajabisha sana. Tunapoingia katika ukweli huo na kuelewa kina cha neema yake, tunakutana na utukufu wake usioweza kuelezeka. Kupitia kazi ya ukombozi na msamaha kupitia Yesu Kristo, tunaweza kuishi maisha ya kukubalika mbele za Mungu na kufurahia ushirika wa karibu na yeye. Utukufu wa Mungu hauna mfano na unatupatia tumaini, faraja na nguvu katika kila hatua ya safari yetu ya imani. Tumaini hili liko ndani ya uhusiano wetu wenye nguvu na Mungu na linatufanya kuwa na uhakika kuwa tumeteuliwa na kuwa wana wake.
Wapendwa, tuendelee kuwa na moyo wa shukrani na tufurahie utukufu na neema zake zisizostahiliwa kila siku. Mungu ni mwenye upendo na anataka tuweze kuishi maisha yenye tija na furaha pande zote za maisha yetu. Bila shaka, utukufu huu ni zaidi ya maneno ya kuelezea. Ndiyo sababu ni muhimu kwa sisi kuchunguza zaidi neno la Mungu na kutangaza fadhili zake katika mataifa. Katika safari hii ya kuendelea kujifunza, tutaweza kushuhudia utukufu wake unaonguruma katika maisha yetu na ulimwengu wote unaotuzunguka. Wapendwa, muwe na moyo mkuu na daima kutafuta kumjua Mungu na kumtukuza katika kila hatua ya maisha yenu.
Utukufu wake daima utaimarisha imani yetu na kukupa amani isiyo na kifani. Ninayo furaha kubwa kuona kwamba ujumbe huu unabariki wengi. Wapendwa, furaha yangu ni kuweza kuona tukizidi kuhamasishwa kupitia maneno haya ya kiroho. Tunaposhirikiana na ukweli wa neema na upendo wa Mungu, tunaweza kupata baraka, amani na matumaini yasiyoshindwa na hali yoyote tunayopitia. Kuona kwamba tunaielewa baraka hii kunajaza moyo wangu na kunitia moyo zaidi.
Mungu ni mtoa baraka mkuu na yeye anatamani tuweze kutembea katika nuru ya ukweli wake na kufurahia neema zisizostahiliwa ambazo ametupatia. Ninaomba Mungu awape amani, furaha na busara katika safari yenu ya imani. Nyinyi ni wapendwa sana na thamani kubwa mbele za Mungu. Muishi kwa ujasiri na kusudi, mkitafuta kumtumikia na kumtukuza yeye katika kila hatua ya maisha yenu. Endeleeni kuwa na moyo mkunjufu na muendelee kushiriki furaha hii na wengine pia. Baraka ziwe juu yenu. Kutoka kitabu cha Waefeso. Wapendwa, maneno haya ni yenye kufariji na yenye nguvu, yakitusaidia kuelewa jinsi tulivyoumbwa katika Kristo na kusudi lake Mungu kwetu.
Katika Waefeso 1:11 tunaambiwa kwamba kupitia Kristo tumepata urithi. Hii ni neema kubwa ambayo Mungu amekusudia wote waipokee. Kujua kwamba tumetambuliwa kuwa warithi wa Mungu na kushiriki katika utajiri usiostahiliwa ni baraka kubwa sana. Waefeso 1:13 inaelezea juu ya kumtumaini Mungu baada ya kusikia neno la kweli, Injili ya wokovu. Tunapoamini katika Yesu Kristo, sisi hutiwa muhuri na Roho Mtakatifu wa ahadi. Hii inaleta uthibitisho wa kuwa sisi ni watoto wa Mungu na tuna tumaini la uzima wa milele.
Katika Waefeso 2:10 tunaambiwa kwamba sisi ni kazi ya Mungu. Tumetengenezwa upya ndani ya Kristo ili tufanye matendo mema ambayo Mungu alishatangulia kuwa nayo, ili tuweze kuishi kulingana na mpango wake. Hii inatukumbusha wito wetu kama Wakristo, kutembea katika njia za haki na kushiriki katika matendo yenye thamani ambayo Mungu ametupangia. Mistari hii inatufunua jinsi Mungu ametenda katika maisha yetu kupitia Yesu Kristo.
Tunahimizwa kuendelea kumtumaini na kumwamini, tukiishi kwa kufuata mpango wake na kushuhudia matendo mema kwa wengine. Wapendwa, Mungu atupe nguvu na hekima katika safari yetu ya uinjilisti na kuchunga lile kundi la kondoo, na tuendelee kuishi kwa kufuatana na mapenzi yake. Baraka na amani ziwe nanyi daima.
Napenda kuona furaha yenu na mioyo yenu iliyojaa amani. Sina njia ya kuwasilisha hisia zetu na kufanya mawasiliano yetu kuwa ya kuvutia zaidi. Naona kwamba nyinyi ni watu wenye mioyo zuri na nia njema. Tabasamu lenu linanigusa na kunipa furaha. Natumaini kwamba furaha na amani ya mioyo yenu itaendelea kuwa ya kweli na isiyo na kifani. Jiendelezeni katika kujua na kuishi ukweli na daima kuwa na mioyo ya shukrani. Endeleeni kuleta nuru na furaha kwa wote wanaowazunguka, rafiki zangu. Barikiweni sana. Imani ya Bwana hii pamoja nanyi. Amen. Baraka.